Zangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuna baadhi ya watu na viongozi wa vyama vya siasa wameanza kuibuka na kuja na propaganda mbalimbali. Na mimi nikiwa mdau wa maendeleo ya taifa langu, lakini nikiwa raia wa Tanzania, lakini zaidi sana kwa kutumia taaluma yangu ya sheria na wakili wa kujitegemea mbobezi, ninapenda kutumia fursa hii na mimi kutoa maoni yangu juu ya madai ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini ya kutaka tume huru ya uchaguzi ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa kipindi sasa hoja hiyo ilikuwa imekosa mashiko, lakini kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wameibuka na hoja hiyo ambayo ninapoitazama mimi inalenga kuleta mkanganyiko usio wa lazima na usio na maana ndani ya taifa letu la Tanzania. Na pale ambapo uchaguzi utafanyika na yumkini wakashindwa kupata ushindi katika majimbo, kupata ushindi katika kata, kupata ushindi katika kiti cha rais, basi waanzishe propaganda ya kwamba hatuna tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, niseme kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tume yetu ya uchaguzi ni tume huru na haitakiwi na haingiliwi wala haipokei maelekezo na maagizo ya mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala chombo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale inapokuwa katika kutekeleza majukumu yake. Na tume yetu ya uchaguzi inaongozwa na mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti wa tume, ambao hawa kwa mujibu wa katiba lazima wawe majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa. Na sote tunatambua moja ya watu wenye integrity ya hali ya juu na ambao hawajihusishi na masuala yoyote ya kisiasa ni majaji wetu wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Na ndio maana sheria imeweka kigezo hicho kwamba ili mtu aweze kuwa na sifa ya kuwa mwenyekiti wa tume au makamu mwenyekiti lazima awe ni jaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa. Lakini tume hii ina makamishna, ina mkurugenzi wa uchaguzi ambao wote wanapoteuliwa hula viapo vya kuheshimu sheria na kuendesha uchaguzi na kusimamia tume kwa mujibu wa sheria. Kunapoanza uchaguzi, zile kampeni za wakati wa uchaguzi, kwenye kata kunakuwa na kamati ya maadili ya kata. Kwenye jimbo kunakuwa na kamati ya maadili ya jimbo. Na ngazi ya taifa kunakuwa na kamati ya maadili ya taifa na kamati ya rufaa ya taifa. Ndugu zangu, katika hizi kamati za maadili kunakuwa na uwakilishi wa kila chama cha siasa kinachoshiriki kwenye uchaguzi unaohusika. Kama ni ngazi ya kata, kunakuwa na kamati ya maadili ya kata. Na majukumu ya kamati hizi za maadili ni kuhakikisha kwamba kampeni za uchaguzi zinafanyika kwa haki, kwa uhuru na bila kuvunja sheria za nchi. Na chama chochote kile kinachokiuka miiko na sheria wakati wa kampeni kinashtakiwa ndani ya kamati ya maadili. Na kamati ya maadili inakuwa na uwakilishi wa vyama vyote vya siasa na ina mamlaka ya kutoa onyo, kutoa karipio na ikiwezekana kumsimamisha mgombea wa chama chochote asishiriki kwenye kampeni, asubiri mpaka siku ya uchaguzi ikiwa anakwenda kinyume. Haitoshi ndugu zangu, vyama vya siasa siku ya kupiga kura, kwenye kila kituo cha kupigia kura, kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi kinateua wakala mmoja kwenye kila kituo cha kupiga kura. Tunapopotosha ya kwamba hatuna huru ya uchaguzi, watu wanataka kujenga propaganda ya kwamba viongozi na watendaji wa tume ya uchaguzi hufanya kila kitu na kuamua wao wenyewe wanavyotaka. Hapana, haiendi hivyo ndugu zangu wa Tanzania. Kwenye kituo cha uchaguzi kunakuwa na msimamizi mkuu wa kituo, kunakuwa na msimamizi msaidizi na msimamizi msaidizi namba 2, na kuna karani mwongozaji, na kunakuwa na uwakilishi wa mawakala wa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki kwenye uchaguzi. Kazi ya mawakala wale Ni kuhakikisha kwamba anayekuja kupiga kura awe ni mtu ambaye amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, na wanakuwa na orodha ya wapiga kura wa kituo husika na picha zao. Kwa hiyo ile anapokuja kupiga kura, wana haki ya kujiridhisha kwamba kile kitambulisho alichonacho ni kitambulisho sahihi cha kupiga kura, na wanahakikisha kwamba amepiga kura moja na anatoka nje, na wanajiridhisha. Yule msimamizi wa kituo namba 1 anapompokea mpiga kura hutaja jina lake kwa sauti, ili na wale mawakala wa vyama vya siasa wasikie na wajiridhishe ya kwamba huyu ni mpiga kura. Kwenye kituo cha majumuisho ya kura pale kunakuwa na mawakala wa majumuisho wanaowakilisha kila chama cha siasa kilichoshiriki uchaguzi. Ndugu zangu, majumuisho ya kura kutoka kwenye vituo hayafanywi tu na wasimamizi wa uchaguzi peke yao, yanashirikisha mawakala wote wa vyama vya siasa. Na wale mawakala mara nyingi wanapokwenda kwenye majumuisho huenda wakiwa na nakala za matokeo walizopewa na mawakala waliokuwa kwenye vituo vya kupiga kura. Mimi mpaka hapo sijaona ni wapi tume ya uchaguzi imekosa uhuru na kuwashirikisha wadau wote. Na mpaka hatua hiyo tume haiingiliwi na mtu yoyote yule. Maamuzi yanafanywa kwa pamoja, wakiwepo na wa mawakala na wawakilishi wa vyama vya siasa. Na kwenye ngazi ya majumuisho ya kura, mgombea anaruhusiwa kwenda yeye mwenyewe au kumtuma wakala anayemwamini. Kwa hiyo majumuisho yote yanafanyika kwa huru na kwa haki mpaka anakuja kupatikana mshindi. Ndugu zangu, mimi mpaka hatua hii sijaona ni wapi tume ya uchaguzi inapendelea chama chochote. Na hata matokeo yakishatangazwa, mshindi ametangazwa, kama kuna chama ambacho kinaona kikutendewa haki, bado kina ruhusa ya kwenda mahakamani, na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye nafasi za udiwani na ubunge ina mamlaka. Tume ipi huru ya uchaguzi? Wanataka hii tume isimamiwe na malaika kutoka mbinguni au wanataka isimamiwe na nani? Unapokuja kujenga hoja ya kutaka tume huru ya uchaguzi, unataka tume gani? Ikiwa vyama vyote vya siasa vinakuwa na uwakilishi sawa kwenye uchaguzi, ninyi mnataka tume gani huru ya uchaguzi? Kuanzia wakati wa kampeni vyama vina ushiriki, vina uwakilishi. Tena chama tawala ni chama ni kimoja tu, kinakuwa na mwakilishi mmoja. Hivi vyama vya upinzani hivi viko zaidi ya 20, vinakuwa na wawakilishi wengi zaidi kuliko chama tawala. Lakini cha kushangaza bado wanakilalamikia chama tawala kwamba kinabebwa na tume ya uchaguzi. Ukienda kwenye upigaji wa kura kwenye kituo, vyama vyote vinakuwa na uwakilishi. Ukienda kwenye majumuisho, vituo vya majumuisho, vyama vyote vinakuwa na uwakilishi, na kila mwakilishi wa kila chama anajiridhisha ya kwamba kura inayojumuishwa ni ile ambayo ilipatikana kiuhalisia kwenye kituo cha kupiga kura. Lakini bado hata kama mtu hajaridhika, ana haki ya kwenda mahakamani. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme propaganda ya kudai tume huru ya uchaguzi ni kupotosha watu. Tume yetu ya uchaguzi ni tume huru, ina watu makini na watendaji makini, na inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Na vyama vyote vina uwakilishi kama nilivyoelezea. Waulizeni maswali hao wanaodai tume huru ya uchaguzi, wanataka tume huru ya uchaguzi ya namna gani? Waulizeni, hamna uwakilishi kuanzia wakati wa kampeni kwenye vikao husika vya maamuzi. Waulizeni, hamna uwakilishi kwenye vituo vya kupiga kura. Hamna uwakilishi kwenye vituo vya majumuishi. Ninyi mnataka uhuru gani? Maana kila kinachofanyika wakati wa uchaguzi kuanzia hatua za kampeni, vyama vyote vya siasa vinahusika kutoa maamuzi na vinashiriki kikamilifu. Mimi niseme watu wanaodai ya kwamba hatuna tume huru ya uchaguzi, hivi tungesingekuwa na tume huru ya uchaguzi, Halima Mdee angekuwa mbunge wa Kawe kwa miaka 10? Amekuwa mbunge wa Kawe kwa vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Kama hatuna tume huru ya uchaguzi, Halima Mdee angekuwa mbunge wa Kawe? Aliyemtangaza kuwa mshindi na kukaa kwenye kiti cha ubunge wa jimbo la Kawe kwa miaka 10 ni nani? Ni Umoja wa Mataifa ndio umemtangaza? Yangu Mnyika amekuwa mbunge wa Ubungo kwa miaka 5. Baada ya jimbo la Ubungo kugawanya, ameenda Kibamba, ameshinda tena. Alitangazwa kuwa mbunge kwa miaka 10 na Marekani. Anapodai tume huru ya uchaguzi, ni nani aliyemtangaza yeye kuwa mshindi wa ubunge kama si sio tume ya uchaguzi ya Tanzania? Ni malaika walishuka kumtangaza yeye kuwa mshindi? Ndugu zangu, tuache propaganda za ajabu sana. Mbowe ni mbunge wa Kawe kule, wa Hai kwa miaka mingi. Ni nani aliyemtangaza kuwa mshindi kama sio tume huru ya uchaguzi? Vyama vya upinzani vina viti zaidi ya 100 kwenye bunge letu. Nani aliyewatangaza hao kuwa washindi na kuchukua nafasi ya viti vya ubunge kama si tume yetu huru ya uchaguzi? Watanzania ni waombeni, puuzeni propaganda za hovyo zinazojengwa na hawa viongozi wa vyama vya upinzani.
Wameshindwa kuwatumikia Watanzania, sasa wanaanza kuja na hoja, wanatapatapa. Na mimi niseme tuungane Watanzania, tulinde umoja wa taifa letu, tulinde amani ya taifa letu, na tuiamini tume yetu ya uchaguzi. Inafanya kazi nzuri, inatimiza wajibu wake vizuri, na tuna imani na tume yetu huru ya uchaguzi. Viongozi wa vyama vya upinzani wasipobadilika, wasipojirekebisha, na hasa wale ambao wamepewa nafasi ya uongozi, ya ubunge, ya udiwani, kushughulika na shida za watu, wasimtafute mchawi itakapofika mwezi Oktoba mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu, pale ambapo Chama cha Mapinduzi kitakaposhinda kwa zaidi ya asilimia 95.